Subiri.
Unaonekana na mengi ya kusema.
Tafadhali, tafadhali mzee, naomba usiniue, naomba usiniue, naomba mwezi mmoja tu nitakuwa nimekupa pesa zako zote, pesa zako zote nitakuwa nimekulipa. Tafadhali usiniue, usiniue tafadhali.
Siku zote umekuwa ukisema hivyo. Nimechoka na maneno yako.
Safari hii siwezi kuangusha, nalipa pesa zako zote. Mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu nitakuwa nimelipa hela zote, zote.
Nachukia sana kumpa mtu nafasi ya pili, lakini ngoja tuone kama unaweza kuokoa maisha yako. Ninakupa siku 28 tu. Ukishindwa kulipa pesa yangu, nitakurudisha hapa.
Zinatosha, zinatosha. Nitakuwa nimelipa pesa zote.
Mrudishe.
Mikazo mingi kujiamini kwa sana, saka shilingi kutafuta so kutafutana, na force kingi wanga wana bana, ulinifundisha kunyamaza so kuwatukana. Ukimazia kuna noma, kipedeshe bila maandishi unanisoma, unakoroma kitandani kifara, tukijituma tukipata mnasema kafara. Mimi nawekeza mwenzangu na kula bata, Mungu kanipa kibali for this is my new chapter. So pressure free, hakuna matata, nakupa nachostahili na sio unachotaka. You better know riziki natoa Mola, akikubless hata kibaka wezi pola. Kinachoponza ni tamaa tu ya mwili na komaza na kudumaza akili.
Katika mishale ya moto, shida na changamoto, I'm still standing, I'm still standing.
Alice, unajua sasa hivi ni saa ngapi?
Baba.
Unatoka wapi sasa hivi?
Nilikuwa kusoma.
Una uhakika? Umebadilika sana. Sijui unazitoa wapi hizo tabia. Na umri wako bado ni mdogo. Unapaswa kunisikiliza kwa kila ninachokuambia. Mimi ni baba yako. Umri wako unaopitia sasa hivi nishaupitia huko nyuma. Hakuna kitu ambacho unaweza kunidanganya. Na kama utashindwa kuutambua ubaya wa njia uliochagua, basi mwisho wako utakuwa ni mbaya zaidi.
Nani? Nani? Nani?
Vipi mzee? Mbona unashikia kisu? Pamoja na muondoka mapema, afu muondoka hata hujaaga yani. Vipi? Umefanya nini usoni?
Acha tu mwanangu. Uziamini ule muda jana nimekuaga naenda chooni. Si wakaniteka wauni mwanangu.
Wauni? Wakina nani?
Si wale washikaji wanaonidai wale.
Walikupeleka wapi?
Yaani acha tu mwanangu. Yaani sielewi, yaani si ni chumba, si ni pango, kuna giza hivi yani. Yaani wamenipiga sana hii pua mwanangu, wamenipiga sana. Alikuwepo dokta huyo amenilaza hivi kama unaona meza kama hii, wamenilaza. Alafu wamenifunga kila pahali. Yaani wanataka sio nitoe figo, sio maini huko, yaani mimi sielewi mwanangu. Yaani hawa washikaji wako serious wanataka kuniua.
Mbona kama issue iko serious? Lakini nilikukataza Imani. Kama unakumbuka nilikuonya pesa za watu. Ah, unafanyaje sasa?
Yaani hapa sijui hata nafanyaje mwanangu. Na wamenipa siku 28 tu.
Eh? Aiman, siku 28 ulipe milioni 3. Kwa kazi gani mwanangu?
Gunza, sio milioni 3, ni milioni 3 na laki 5.
Eh? He. Eh. Ina maana umeongeza tena 500,000. Ah, Iman, hiyo sio mikopo mwanangu. Hiyo kausha damu. Yaani inawezekana mtu akukopesha 500,000, wewe umlipe milioni 3 na 500,000. Ina maana faida yake ni milioni 3. Ah, sasa hiyo mikopo gani? Ah, hiyo kausha damu mwanangu. Ah ah. Sema nini Aiman? Wanasema dawa deni kulipa. Ukishindwa kulipa, kimbia. Mimi nakushauri ukimbie.
Gunza, acha acha acha. Yaani huwezi amini Gunza, kuna mtu kalipwa kwa ajili ya kunifuatilia mimi kila ninachokifanya. Yaani amelipwa mtu hela awe anaangalia maisha yangu mimi kila ninachokifanya. Ninavyokuambia wako serious kuniua, washikaji wako serious. Yaani ilibaki hivi ni hivi mwanangu, hivi yani kidogo tu. Yaani angefanya tu hivi ule wembe mwanangu. Mimi habari kwa mechi.
Ah, sasa unafanyaje?
Hapa mwanangu Gunza hapa. Mimi hapa nitafute tu kazi mwanangu. Alafu si unajua haba na haba hujaza kibaba. Kwa hapa tu nitafute kazi, nilipe deni la watu. Ndio hicho ndio mbinu mimi ndio nayo.
Da. Sema nini mwanangu? Huu mwaka ni wako. Ama tatizo amekuandama mwanangu. Ah, amesoea naongozana yani. Na jana vile ulivyoondoka bila kumwaga Alice. Amemind kinoma yani sana.
Sasa Gunza, yule Alice ni mwanamke. Naweza nikakaa naye akanielewa. Yaani yule lazima tu ndampanga atanielewa. Ila wale wale washikaji wale wewe mimi najua huwezi nielewa. Ila kwa sababu mimi ndo nilazwa pale, nilishaliona kaburi langu hili hapa. Ndo na maana nakuelekeza. Ila Alice tutamaliza bwana.
Ah, fresh mwanangu, mimi nilikuja kupoa maskani.
Sasa sikia, usipoe kwanza hapa. Kwa sababu mimi hapa sina hata simu Gunza. Kwa hiyo nafikiri tutatumia simu hiyo hiyo kuwasiliana na Alice. Alafu nataka unisindikize pale juu nikaangalie kazi mwanangu.
Poa, twende.
Vipi naonekanaje usoni?
Kawaida. Sema kuna kitu kameongezeka.
Mimi nibadilike chakula.
Sema nini Aiman? Ah, milioni 3 ni nyingi mwana. Acha utani mwana. Milioni 3.
Huenda mimi sio baba mzuri kwako, lakini kila siku najaribu kuwa baba mzuri kwako. Ndio maana nakufuatilia kila hatua unayopiga, kwa sababu mimi ndio mlinzi wako. Kama utahisi njaa, chakula kipo tayari, nimeshakuandalia. Lakini tambua kitu kimoja, ninakupenda sana binti yangu.
Halo.
Ehe, vipi Alice, jana ilikuwaje?
Nilikuwa naingia nyumbani taratibu, nikamkuta baba amekaa sebuleni. Unajua aliongea maneno ya uchungu.
Nilijua lazima itakuwa hivyo. Naomba unisamehe rafiki yangu, yote ni makosa yangu.
Amna, kosa sio lako, kosa ni la Ayman.
Kwani hajakutafuta hadi saa hizi?
Amenitafuta kwenye namba ngeni. Hivi baadaye ndo nataka nionane naye.
Ah, sawa rafiki yangu. Mimi nilikuwa nakujulia hali. Na kama tukionana, basi tuongea mengi zaidi.
Sawa, hamna shida.
Sawa, bye.
Alice, zatoka jana.
Ayman, hivyo ni mwanaume wa aina gani? Jana umeniacha kwenye sherehe, haujui nimefikaje nyumbani, na kutumia message haujibu, napiga simu zako hazipatikani, alafu leo hii asubuhi unakuja kunitafuta kwenye namba ngeni. Unataka nikueleweje?
Najua itakuwa ngumu sana kunielewa Alice. Nilipata matatizo. Huwezi amini hata simu yangu yenyewe nimepoteza.
Matatizo? Matatizo gani ambayo mimi kama mpenzi wako siyajui? Ayman, kiukweli jana umenikwaza.
Najua nimekosea Alice, na hakuna kitakachobadilika. Naomba nisamehe.
Sawa. Na vipi kuhusu uko usoni?
Kama nilivyokuambia nilipata matatizo. Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumzia haya. Naomba basi unipe muda ili tuje tuzungumze kwa kirefu zaidi.
Takutafuta.
Ni mzuri. Vipi? Ni mpenzi wako?
Hayo ni maisha yangu private, hayakuhusu. Mbona unanifuatafuata wewe? Mbona unanifuatafuata? Hauna kazi za kufanya?
Hii ni kazi yangu na kufuatilia kwa sababu mimi nalipwa.
Basi fanye kazi yako, sio unaniuliza uliza mimi maswali.
Hapa 0 0 0 4 jumlisha 0 4, 6 jumlisha 6 12, naandika 2, nashika moja pembeni. Hapa 0 jumlisha 1 ni 1, na ile moja 2. 224,000. 224,000. Nikipata 8,000 kila siku ndani ya siku 28, 224,000. Sasa ili nipate milioni 3, pata 10,000, 10,000, 10,000 kwa siku 30. 300,000. Sasa ili nipate milioni 3 kwa mwezi, kwa siku inabidi niingize shilingi ngapi? Inabidi niingize shilingi ngapi?
Ayman, unapiga hesabu gani wewe? Ili upate milioni 3 kwa mwezi, inatakiwa kila siku wewe unaingiza 100,000.
100,000? Kweli pesa zina upuuzi. Yaani na hapa sijatoa hela ya kula, sijatoa hela ya kodi.
Shika shika shika, Alice anapiga.
Alice.
Eh.
Halo. Sawa sawa. Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Sikia, tunza hela. Hivi Alice, ni kwa muda gani utakuwa ukifika nyumbani kwangu unaishia nje?
Kwani kuna shida mimi tukiongelea hapa?
Hakuna shida, lakini unajua mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake. Alafu huko ndani kuna mambo mengi. Sometimes natamani unipikie, unifulie. Yaani kuna ukaribu na uhitaji Alice.
Ukaribu gani unaotaka Imani wakati mimi nipo karibu sana na wewe?
Sio hivyo unavyosema Alice. Yaani kuna ukaribu mimi na uhitaji, eh? Unajua mimi kuna namna Alice. Unajua mimi ni mwanaume. Kuna namna nahitaji ukaribu wako, eh? Kitu gani ambacho usichokielewa? Yaani kuna ukaribu na uhitaji Alice. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Ayman, nimekuelewa. Lakini subiri kwanza nimalize shule.
Oh. Kwa hiyo mpaka umalize shule au si?
Ndio. Hapo uliniita ulisema una mazungumzo na mimi. Ndio nimefika sasa.
Sawa. Kwanza kabisa niombe msamaha kwa kilichotokea mara ya mwisho. Ujue Alice, mimi ni mwanaume. Katika harakati za maisha mimi nilikopa pesa kwa ajili ya kufanyia biashara.
Pesa kiasi gani?
Usijali, nitakwambia, nitakuelekeza tu, usijali. Nilivyokopa zile pesa nikaanzisha biashara, na biashara ilianza vizuri tu. Nikaanzisha biashara yangu vizuri pale. Ila kama unavyojua binadamu hawapendagi jema la mtu. Wakaanza kukopa, wanakopa, wanakopa, mwisho wa siku mtaji ukafa. Kwa hiyo mtaji ulivyokufa, wale watu wenye pesa zao wakaja kunidai mimi nini pesa zao, ndio ile jana walikuja kwenye sherehe. Sasa walivyokuja pale, mimi nilikuwa sina kitu, nikaona niwakimbie. Wale jamaa wakaanza kunikimbiza. Nimekimbia sana.
Wakanikimbiza mpaka nikatokea kwenye hiki kibarabara cha Isanga hiki juu. Umeona? Sasa kule Isanga kule kuna korongo, korongo lile afu lina miba, lina mawe ndani kule. Afu kulikuwa kuna giza. Kwa hiyo mimi kukimbia sijaangalia, nikaangukia kwenye korongo. Nilitangulia hiki. Hapa. Nikawa sioni. Najikaza nisimame, najikaza nisimame, nguvu zikaniisha, nikazimia pale. Umeona? Nilivyozimia naamka asubuhi, najiangalia mfukoni, sina simu, sina hata ile hela kidogo ambayo nilikuwa nayo, sina. Umeona? Kwa hiyo mdogo mdogo nikajikaza hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani, umeona, nikajifanyia huduma ya kwanza, ndo nikaweka na hii bandage. Yaani hapa bado nina maumivu, yani pua yote hii kama nimebeba jiwe, sio yangu. Kwa hiyo ndo mpaka saa hizi ndo unaniona.
Kwani hao watu wanakudai pesa kiasi gani?
Kama 500,000, 500,000 baby. 500,000 tu.
Na ya juu namaanisha riba.
Riba kama laki tu, yaani jumla wanadai ina maana ni 600,000. Ila mimi nadhani nikiwapa tu hiyo 500,000, sidhani kama wanaweza kufuatilia hiyo laki. Yaani nikishatuwapa tu 500,000 mambo yatakuwa yameshaisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mamangu, kama una chochote, naomba tu nisaidie.
Sawa Iman, unajua kabisa mimi ni mwanafunzi. Nitajitahidi, nitakachokipata nitakupa. Lakini please, naomba siku nyingine unapotaka kufanya jambo lolote unishirikishe.
Baby, hata hili ningekushirikisha, yaani ningekushirikisha kabisa, sema tu kwa sababu mimi na wewe tulikuwa bado hatujaonana, afu hatujaanza mahusiano. Yaani lazima tu ningekushirikisha mambo ya maana kama haya, nashindaje kukushirikisha sasa?
Sawa. Acha niwahi nyumbani maana baba akirudi kabla yangu itakuwa changamoto.
Sawa, lakini mimi sikusindikizi.
Hamna shida.
Bye. Sasa wewe unacheka nini?
Ivan, leo unajibaraguza, unajibaraguza mwana. Wewe unadaiwa 500,000. Unadaiwa 500,000. Sema hapa tuko ni mtoto watu bwana, mimi nadaiwa milioni 3 na 500,000.
Gunza. Nimwambia tu maswala 500,000, mtoto kashangaa. Yaani ningemwambia milioni 3 na 500,000, si angeniona mieyusho mimi.
Sema nini bwana kwa Ivan? Mtoto anaonekana anakuelewa sana. Kama ngoma mwanamke mwingine, kwa vitu ulivyomfanyia, asingerudi pa maskani.
Gunza, nilikwambia hao wanawake ni pattern tu, yani ni ta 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 ta. Ndio maana mwanaume akichiti anazungumzika, mwanamke akichiti ndio inavunjika.
Ah. Au sio? Mimi nakuangalia tu bwana.
Sasa nikwambie, ndio maana kuna funguo malaya, hakuna kufuli malaya. Wewe endelea kuniangalia.
Kwa hiyo ni funguo malaya.
Acha hizo, tembeza sigara hiyo.
Kwa kifuatacho.
Bado una hasira na babako?
Hapana, nipo sawa tu.
Nakujua vizuri. Ukiwa sawa najua na usipokuwa sawa najua pia. Mara ya mwisho huenda niliongea vibaya kwako, lakini sikuwa na maana mbaya. Unajua mama yako aliniambia nini?
Alikwambia nini?
Aliniambia nikulinde, nihakikishe haupati tatizo lolote. Ndio maana unapochelewa kurudi nyumbani napata na wasiwasi.
Ah. Kwa hiyo nafanya yote kwa ajili ya kutunza ahadi ya mama.
Ndio. Na imani hata huko aliko atakuwa ana furaha sana kuona unaishi vizuri na una furaha pia.
Samahani baba, nilikuwa nina shida na pesa.
Kiasi gani?
100,000.
100,000? Ya nini? Niambie tu ili kama kuna tatizo huenda tukalitatua.
Shuleni mwalimu ameandaa hatua. Amesema kila mwanafunzi achangie 100,000.
Ah, kumbe tua. Kwa hiyo mnaenda kujifunza kwa vitendo eh?
Mm.
Hongera sana. Lakini Alice, babako niko vibaya sana kiuchumi kwa sasa. Lakini hamna kitakachoharibika. Nitajaribu kuongea na mwalimu wako na kila kitu kitakuwa sawa.
Baba, kama wewe huna pesa, hakuna umuhimu wewe kuongea na mwalimu. Maana kule kwenye tua tunaendaga tu tunacheza. Mimi nitabaki zangu nyumbani.
Najua kwa nini umesema hivyo. Lakini leo nimetambua ni kiasi haupo tayari niwe ombaomba.
Ndiyo, nakupenda baba.
Nakupenda pia Alice. Ila naomba uendelee kuwa mtoto mzuri ili siku moja nijivunie kuendelea kuwa na mtoto kama wewe.
Hivi Aiman, yule jamaa ataka kufuatilia kwa muda gani sasa?
Mpaka nitakapolipa pesa zangu.
Unajua mwanzo nilijua kama utani, kumbe issue iko serious.
Mara nyingi upo hivyo. Wewe unafikiri ningekuwa sidaiwi ningekuja kufanya kazi kama hizi za nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia shida za kumfanya mtu akafanya kazi yoyote?
Ipo hivyo. Mara ya kwanza nilikuwa nafanya kazi kwa kujiangalia mimi. Nalipa kodi, nakula, navaa. Lakini sasa hivi nafanya kazi kwa ajili ya kulipa deni la watu tena kwa lazima.
Ah, kumbe. Sasa nimeelewa. Inamaanisha sisi vijana hatufanikiwi kwa sababu tunafanya kazi kwa kuridhika na kiasi kidogo cha pesa ambacho tunakipata.
Unamaanisha nini?
Mwanzo ulikuwa ukichagua kazi, lakini kwa sababu unadaiwa pesa, upo tayari kufanya kazi yoyote ile. Kama ungekuwa unafanya kazi kwa bidii kama hivi, ungekuwa tajiri mkubwa sasa hivi.
Ah, wewe nani anakuambia utajiri unakuja kwa kufanya kazi kwa bidii?
Mbona unacheka hivi?
Haipo hivyo.
Kwa hiyo Aiman, unataka kuniambia matajiri wote waliofanikiwa hawafanyi kazi kwa bidii?
Kwa mimi ninavyojua utajiri ni kama bahati tu. Kwa sababu baba yangu alikuwa akienda shambani toka asubuhi mpaka jioni. Na wakati mwingine alikuwa akinichukua hadi mimi. Tunaenda wote shambani. Anafanya kazi toka jua linaanza mpaka linazama bila kuchoka. Hakuwahi miliki hata pikipiki. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba utajiri ni bahati tu. Ndio maana utakuta watoto wengine wamezaliwa tu wanakuta utajiri upo, wanaendelea kuishi. Sio kila ambaye anafanya kazi kwa bidii atakuwa tajiri.
Sijui wewe mtazamo wako ni upi, lakini kwa ninavyoamini mimi, utajiri sio kumiliki magari au pikipiki. Utajiri ni kuweza kujihudumia wewe na familia yako. Aiman, unaweza kwa sababu baba yako sio tajiri, lakini ushawahi kufikiria baba yako ametumia kiasi gani cha pesa kukulea mpaka umefika hapo? Na je, ametumia gharama ngapi kutunza familia yake? Hivi unafikiri angenunua magari mangapi na pikipiki ngapi, Aiman?
Gunza, sema kuna muda unakuwa na akili sana. Ujue mimi geto kuna muda nakosa hata mia ya kula. Ila kipindi nipo nyumbani sikuwahi kosa chakula.
Sio kukosa tu Aiman. Kuna muda mwingine unarudi nyumbani unakutana ugali na sukuma wiki. Unaanza kulaumu, ni chakula gani hiki mmeniwekea? Unakiacha mpaka unaenda kukitupa.
Ai, sasa Gunza umenikumbusha mbali sana.
Nyie, kuna nini hapo? Hebu fanyeni kazi. Kama imewashinda, tutafute watu wengine.
Donald, nakusikiliza.
Samahani madam, nina matatizo kwenye familia yangu, nina shida na pesa. Nilikuwa naomba unisaidie 100,000, utanikata mwisho wa mwezi.
Nadhani unajua utaratibu ofisi yetu. Huwa hatutoi mshahara katikati ya mwezi. Mishahara yote huwa inatoka tarehe 29.
Najua hilo madam, ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Nasikitika sana kwamba sitaweza kukusaidia kwa sababu uliko nje ya uwezo wangu. Lakini mshahara wa awamu ya kwanza unatoka tarehe 23. Hivyo nitajitahidi sana kuweka jina lako liwe la kwanza.
Sawa, asante madam.
Karibu.
Unataka nini? Mbona siku bado?
Usifanye unachofikiria kufanya.
Umeingiaje hapa? Mbona unaingia bila hodi?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kukukumbusha tu. Na unajisahau sana. Hadi unapata muda wa kulala?
Watu wengine bwana, mtu anatoka tu usingizini unakuja unamstua hivi. Hivi ningechukua kisu hivi nikuchome chome nipate kesi zingine ingekuwaje? Eh? Alafu nisipate hata muda wa kulala. Tunachoka jamani. Nachoka. Nachoka. Ah, maneno mengine hata kuja kutua. Amenistua. Hapa siwezi hata lala. Wegunza.
Aiman, unajua kabisa mimi ni mwanafunzi. Nimejitahidi kwa uwezo wangu, nimepata kiasi kidogo cha pesa.
Alice, ndio hizi tu. Sasa Alice kweli unanipa shilingi 20,000 Alice itasaidia nini kweli kwenye milioni 3 na laki 5? Mi 20,000 kweli itanisaidia nini kweli Alice?
Milioni 3?
Sio milioni 3, namaanisha hiyo 500,000 sio 600,000 kweli 20,000 Alice.
Nilijitahidi kuongea na baba, lakini nikawa na maswali mengi sana. Kwa hiyo nikaamua kuachana naye. Alafu Aiman, muda bado tunao. Mimi nitajitafuta kidogo na wewe utakachokipata utachanga, utawalipa.
Sawa Alice, lakini at least ingekuwa hata 200,000 hapo ingekuwa kidogo imesukuma. Sasa 20,000 mbona hii kazi ya... Sasa Alice wataniua mimi, wataniua wale jamaa yani nakwambia ukweli.
Alice.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Nenda ndani.
Bye.
Unanifahamu mimi?
Ndiyo nakufahamu. Ni babake na Alice.
Umejuaje?
Nilimsikia Alice akikuta hivi.
Unajua lakini kwamba Alice ni mwanafunzi?
Nafahamu, hata mimi ni rafiki yake tu. Mimi mwenyewe ni rafiki yake tu.
Unarudi nyumbani usiku.
Muda mwingi unaongea na wanaume kwenye simu, na umeona haitoshi, unaamua kukaa nao mpaka nje ya nyumba. Sasa itafika wakati utawaingiza mpaka ndani hapa. Hivi Alice, ni maisha aina gani uliyoyachagua?
Baba, yule ni rafiki yangu tu, na hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Usitaki kuniambia naye ni rafiki yako unasoma naye kama unavyonidanganya siku zote.
Sawa, sisomi naye. Kwani kuna tatizo mimi naye kuwa marafiki, japokuwa yeye hasomi?
Alice, siku zote nyoka ni nyoka. Ukiwa shuleni marafiki zako watakuwa ni wa shuleni, na ukiwa mtaani marafiki zako watakuwa ni wa mtaani pia. Hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani unajifunza kwa yule kijana?
Tatizo baba, uniamini. Nimekwambia yule ni rafiki yangu tu, na hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Alice, mimi ni mzazi. Kwa sasa wewe upo chini yangu. Utafika wakati ambao utakuwa huru kufanya chochote ambacho unakihitaji wewe, ila kwa sasa hivi upo chini yangu mimi, na ndio maana napambana usiku na mchana kuhakikisha unapata kila kitu ambacho unakihitaji.
Lakini baba, mimi nimeshakuwa mtu mzima, natambua zuri na baya, na pia naweza kujiangalia mwenyewe.
Sawa, nitaangalia mwisho wa njia yako, lakini Alice, haipaswi kumwamini mwanaume yoyote yule kwenye hii dunia, hata mi baba yako, maana kuna wakina baba ambao wanawabaka watoto wao. Sio kila mwanaume wa kumwamini. Nadhani umenielewa.
Vipi Ayman? Kama una mawazo, unawaza nini?
Na hujui ninachokiwaza, unatafuta namna ya kuzungumza na mimi.
Sio hivyo Ayman. Ndivyo tunakuonea huruma. Huwezi kupata pesa nyingi kwa njia unayoitumia.
Sasa Gunza, unasema siwezi pata pesa nyingi kwa njia ninayotumia. Hiyo si ndio njia ambayo tunaitumia kila siku? Tunalipa kodi, tunavaa, tunakula. Unataka nitumie njia gani nyingine? Unacheka au sio? Alafu baadaye nikileta ugomvi onekana mimi ni mkorofi.
Hamna, sio hivyo Ayman. Ni vile tu nimekumbuka kitu. Jana niliangalia movie. Kwenye hiyo movie kuna mzee ana pesa sana. Sasa kuna vijana wakamuuliza, ampateje hizo pesa? Mzee akawajibu, hakuna njia halali ya kupata pesa nyingi Ayman.
Hivi Gunza, mimi nahangaika namna ya kupata pesa, tena sio tu pesa, pesa nyingi. Unaniambia mambo ya movie. Uko serious wewe?
Hapo hapo kwenye pesa nyingi Ayman. Mimi nina wazo.
Sasa kwenye wazo hapo nakusikiliza, maana sijachoka kujaribu.
Sikia sasa.
Aiba. Ah, sikuwahi kujua kama unakimbia hivi mwanangu.
Yaani Gunza, huwezi amini mwanangu. Yaani pale nilikuwa nasikia mwizi huyo kamata. Yaani ingekuwa kweli watu wanatukimbiza, hata wangetukimbiza hadi kesho. Mimi mpaka pumzi ambapo ingenikatia, nisingesimama.
Sikia sasa. Umeona Simon? Kazi kidogo, pesa nyingi. Sema nini mwanangu? Raudimu amezingua. Yaani pisi kali kiasi kile kweli natumia simu ya batani kama hii mwanangu.
Hata mimi sijaamini mwanangu. Hivi nawaka kweli?
Ah, tajua tu kwa huku tukipata 10,000, 8,000 safi tu.
Sema nini mwanangu? Hawa mamanzi hao wanakuwaga na simu ndogo, simu kubwa wanaweka kwenye pochi. Sasa ngoja tuangalie pale.
Angalia, angalia. Aiwe nini? Mbona cheka?
Gunza.
Acha utani wako.
Kweli maisha ni magumu.
Kuna shilingi ngapi Ayman? Ah. Ayman, yaani umanzi ana buku? Ah, umanzi yupo serious. Sema nini bwana? Siku zote mwanzo ni mgumu. Mimi na mimi tukipiga tena watu wawili watatu, tutapiga bonge la hela. Wewe hata usiwaze wala nini.
Gunza, kiukweli mimi siwezi kurudia tena kufanya hii kazi. Hivi imagine watu wangetokea pale, wanatukimbiza, wanatukamata, wanatuua kwa sababu ya kisimu kama hicho, kwa sababu ya buku. Mimi naamini kwamba leo tu ni funzo. Mungu tu ametupa zawadi. Siwezi kurudia tena kufanya hii kazi.
Sikia Ayman. Hamna pesa rahisi mwanangu. Usikate tamaa hivyo.
Sikiliza. Haijalishi itachukua muda kiasi gani. Siwezi tena kutumia njia hii kupata pesa. Nitatumia njia zangu zingine, nitapambana na kurudisha pesa ya watu. Hii njia ni ngumu, Gunza. Yaani njia ya kuibia watu mimi sitaki tena.
Ayman. Sawa. Mimi nilikuwa nakusaidia tu ni wewe. Sio kama mimi ndo mwizi labda mimi ndo napenda kuiba mwanangu. Hamna. Mimi nilikuwa tunakusaidia. Sawa.
Siku zimeisha, anahitaji kujua umefikia wapi.
Kiukweli bro, kupata milioni 3 kwa mwezi imekuwa ni vigumu sana kwa upande wangu. Nimekata tamaa. Kwa hiyo itakavyokuwa sawa tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia upo tayari kufa?
Hapana. Kila binadamu aliyezaliwa atakufa, lakini wote wanaogopa kifo. Braza, mimi siko tayari kufa. Najitahidi, napambana. Kiasi ambacho naweza kukipata kwa mwezi ni 200,000 tu. Hapo hapo nilipe kodi, hapo hapo nile, hapo hapo nivae, bado najinyima kula. Bro, kikweli nimeshindwa. Nimeshindwa.
Mwanaume hakati tamaa kirahisi hivyo, hususan kwenye jambo linalohusu uhai wake. Ni kweli nakuwa unafanya kazi, unapambana, ila milioni 3 kupata kwenye kazi unayoifanya kwa mwezi sio rahisi. Kuna kazi unaweza ukafanya ukapata hiyo milioni 3.
Sasa hapo unaweza ukawa rafiki yangu. Yaani hapo ni sawa nazama kwenye maji, alafu wewe unanipa mkono na kuniokoa. Bro, niko tayari kufanya chochote kile. Naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako bro. Nahitaji tu kulipa hili deni na kuomba.
Kuna mwanamke huwa anakuwa naye mara nyingi sana. Vipi, nani yako?
Yule ni Alice, ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu yule.
Safi. Unajua kuwa na mwanamke na hauna pesa ni sawa na kuwa na pikipiki alafu haina mafuta. Utaikokota, mwisho utachoka. Vipi kiuza hiyo pikipiki?
Yaani blaza, mimi ningekuwa na hiyo pikipiki ya kuuza, ningeiuza muda mrefu kabisa, hata mimi sipendagi shida. Ila mimi sina pikipiki.
Utanielewa tu. Unajua mimi bosi wangu anafanya biashara. Ukimpeleka mwanamke wako atakupa pesa na atafuta deni lako lote.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nimuuze Alice?
Safi. Kumbe una akili.
Sikiza blaza. Ni kweli nyinyi mnadai pesa yenu, lakini siwezi kumuuza mwanamke wangu eti kwa sababu nyinyi mnanidai pesa. Afu wewe nilishakukataa, usifuatilie maisha yangu ujue. Niache basi.
Siku zote maskini ni wagumu sana kufanya chaguo.
Aiman, umepata kiasi gani cha fedha mpaka sasa hivi?
Na kama 200,000 tu.
Kwa bado 400,000 kufikisha 600,000.
Ndio. Kiukweli nimekata tamaa. Ya nini?
Shika. Nafanya yote kwa sababu nakupenda Aiman. Hiyo simu alinunulia babangu 400,000. Tafuta mteja uza. Chukua na hicho kiasi ulichonacho kalipe deni.
Alice. Sasa ukinipa mawasiliano yako nafikiri mimi nitakuwa nawasiliana vipi na wewe? Na unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila kuwasiliana na wewe.
Usijali kuhusu mimi. Nitamwambia baba simu nimpoteza na ataninunulia simu nyingine. Unajua Aiman, kila mtu hufanya kitu chochote kwa mtu anayempenda ili kumlinda. Na mimi nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Maana siku hizi umebadilika sana toka umeingia kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo ukilipa hilo deni, natarajia urudi kwenye hali yako nilikuzoea.
Vipi? Mbona mnyonge hivyo? Una shida gani?
Aiman, nimepewa taarifa mamangu anaumwa sana. Nahitajika pesa nyingi ili apate matibabu.
Du. Sasa tunafanyaje ili kumtibia mama?
Usijali, nitaenda kijijini, nitauza mashamba atatibiwa.
Afadhali. Unajua hapa tayari nilikuwa nawaza kwamba tutapataje pesa. Na si unajua kabisa hali yetu shehe.
Lakini Aiman, utanisamehe sana mwanangu.
Kwa nini?
Namna ni vile tu tumeishi wote pamoja, tumekaa kama ndugu, alafu naondoka na kuacha katika hali hii.
Gonza, ujue pia unaloliendea ni jambo la muhimu. Mama yako ni kama mama yangu, hata mimi ningekuwa na pesa ningekukabidhi ili ukamalize matatizo huko.
Asante sana Aiman, umekuwa kama ndugu kwangu.
Usijali bana, hebu acha maombolezo, sawa?
Saidia sana. Umenisaidia Alice. Yaani hapa najua sikosi 300,000, 350,000. Kichanganya na ile milioni. Nikienda kwa hapa milioni hapa nikaomba niongezee muda. Ah, mbona kibosi hapo. Hapa Alice umaliza hapa. Hapa limeisha. Hapa Alice. Hapana, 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 hapana. Ah, hapana, hapana. Ah, Gunza hapana. Ah. Gunza. Gunza, Gunza, hapana, hapana, Gunza, hapana, hapana.
Hata ukilia kiasi gani, hakuna kitakachobadilika. Mwanaume hatatui matatizo yake kwa kulia.
Wewe hujui chochote. Rafiki yangu mimi ninayekaa naye, nimetunza hela zangu mimi hadi 700,000. 700,000 bado kidogo tu mimi niwapunguzie hela yenu. Ameondoka na hela zangu zote. Azaa mama yake anaumwa. Ina maana mama yake abaki mimi nife. Ah, Gunza.
Sasa unadhani utafanyaje? Na kesho ndo siku ya mwisho.
Natamani ningejua siku yangu ya kufa ningekaa na kuisubiri. Lakini mimi sitakufa. Mimi naogopa kufa. Sitakufa mimi.
Kama nilivyokuambia mara ya mwisho, bado na njia rahisi ya kutumia.
Sawa, niko tayari.
Vizuri.
Lakini niahidi kitu kimoja tu, kwamba mtu muumiza.
Kuhusu kumuumiza, niachie mimi. Wewe utatengeneza pesa.
Alice, naomba nisamehe. Naenda kuwa mwanaume mbaya sana kwako.
Ayman, mbona unasema tutakuja kuniita usiku?
Ah, sasa Alice, unafikiri mimi ningekupataje kwenye simu? Simu yako yenyewe umenipa mimi. Eh? Vipi, babako yupo?
Ndio, baba yupo.
Ah, kama yupo basi basi basi.
Nakutania. Lakini huu ndio wakati wake wa kurudi. Vipi? Simu umeshauza?
Simu? Ah, simu bado sijauza. Lakini yule mtu ambaye anataka kununua akaniambia anahitaji mmiliki halali, ndio maana nikamtuma mtoto aje akuite.
Yuko wapi sasa?
Nafikiri anakuja sio muda, kama dakika 2 hivi, dakika 2 tu nafikiri atakuwa yuko hapa. Vipi Alice, nikuulize hivi, unaniamini?
Inamaanisha hizi siku zote hujui kama nakuamini? Aiman, nakupenda na ndio maana nakuamini. Aiman, mbona kama uko sawa? Shida nini?
Subiri, subiri, subiri. Mbona unasema hutomuumiza? Eh? Mbona unasema sio uliniahidi lakini hautomuumiza. Mbona kama unamnyonga? Mbona kama unamnyonga?
Tulia. Kwa sasa haikuhusu. Niachie mimi.
Saa 6. Alice. Toka jana Alice hajarudi nyumbani, na hakika kabisa atakuwa amelala nyumbani kwenu. Mwambie atoke nje. Mimi sio baba mbaya, siwezi nikamfanya kitu chochote kile.
Hapana baba, Alice jana kulala nyumbani na tangu jana napiga simu zake hapatikani.
Utaendelea kumficha kwa muda gani? Ameshafanya makosa. Tambua mimi ni baba, lazima arudi nyumbani.
Baba, nakwambia ukweli, na kama unaamini unaweza kwenda ndani ukamwangalia.
Kuna kijana alikuwa karibu na Alice, unamfahamu? Niambie ukweli kwa sababu najua kila kitu.
Ndio.
Anaitwa nani?
Aiman.
Unaweza kunisaidia kumpata?
Kikweli sipajua anapoishi, lakini napajua anapofanyia kazi.
Ni wapi?
Kaosha Jacaranda.
Okay, sawa.
Mikazo mingi kujiamini kwa sana, saka shilingi kutafuta so kutafutana, na force kingi wanga wana bana, ulinifundisha kunyamaza so kuwatukana. Ukimazia kuna noma, kipedeshe bila maandishi unanisoma, unakoroma kitandani kifara, tukijituma tukipata mnasema kafara. Mimi nawekeza mwenzangu na kula bata, Mungu kanipa kibali for this is my new chapter. So pressure free, hakuna matata, nakupa nachostahili na sio nachotaka. You better know riziki natoa Mola, akikubless hata kibaka wezi pola. Kinachoponza ni tamaa tu ya mwili na komaza na kudumaza akili.
Katika mishale ya moto, shida na changamoto, I'm still standing, I'm still standing.
Habari yako?
Salama bro, karibu.
Kuna kijana anaitwa Aiman namuuliza, sijui nimemkuta.
Ah, blaza Aiman ana siku ya tatu leo hajafika hapa.
Vipi, unaweza ukanielekeza anakoishi?
Ah bro, anakoishi sipafahamu, anakujaga tu hapa tunapiga naye kazi, anaondoka. Vipi bro, kuna tatizo?
Ah, hapana.
Fresh.
Asante.
Jina lako nani?
Naitwa Donald Sanangi.
Unafanya kazi gani?
Ni mlinzi katika kampuni ya usafirishaji ya Tunduma Power.
Unaishi wapi?
Naishi mtaa wa Kilimanjaro.
Aliyepotea anaitwa nani?
Anaitwa Alice Donald.
Alice
Donald.
Ni nani yako?
Ni binti yangu.
Umri wake?
Ana miaka 17.
Miaka 17? Aisee. Mabinti wakifikia umri huu hawaambiliki kabisa yani. Wanahisi kile kitu wanachokifanya huko sahihi. Sawa. Ulikuwa unaishi naye au alikuwa ni mgeni wako nyumbani?
Siku zote huwa naishi naye nyumbani kwangu.
Na ana muda gani toka amepotea mpaka sasa?
Toka jana mida ya saa 3 nilivyorudi nyumbani sikumkuta.
Usiku saa 3. Sasa kwa kawaida kesi kama hizi ukija kuripoti kama masaa 24 hajapita ni ngumu kufungua faili. Kwa hiyo kesi kama hizi ili tufungue faili lazima masaa 24 yapite. Yawezekana yupo sehemu kwa marafiki zake, anaogopa kurudi nyumbani pengine.
Lakini afande, binti yangu ana utaratibu wa kulala nje na nyumbani.
Ujue umri huu vijana wengi huwa ni wasumbufu sana. Sasa kama hivyo unazungumza kuhusu binti yako, yawezekana kuna mwanaume amemlaghai, amemdanganya, ameenda kulala kwake. Kwa sababu vijana wengi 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 wakifikisha miaka hii ni wasumbufu sana. Kwa hiyo kama mzazi sasa itabidi ufanye utaratibu wa kuangalia namna gani unaweza ukamtunza na kumlinda binti yako. Na vipi baada ya kugundua kwamba amepotea, ulichukua hatua gani?
Nilienda kwa baadhi ya marafiki zake lakini sikupata majibu.
Na vipi? Kuna mtu yeyote labda unamuhisi anaweza kana husika na tukio hili?
Ndio. Kuna kijana anaitwa Aiman. Nimewahi kumuona akasimama na binti yangu nje ya nyumba. Hata rafiki yake Alice nilivyomuuliza alijaribu kunipa taarifa za huyo kijana lakini nimefuatilia sijapata majibu.
Sawa. Kwa maana hiyo kuna mtu ambaye unamuhisi.
Ndio.
Mimi nikuruhusu uende. Katulie nyumbani umsubiri binti yako arudi. Kama bado utakuwa hajarudi mpaka masaa 24 yamepita, basi urudi tena kituoni hapa. Maelezo yako nimeandika hapa ili tuanze kuyafanyia kazi.
Asante.
Karibu.
Naamini utakuwa salama, japo na wasiwasi sana. Kama nilivyomwahidi mamako kuwa nitakulinda, nilikubali kuacha kila kitu ili nihakikishe natimiza ahadi ya mamako. Kama masaa 24 yatapita, wanasema utakuwa umepotea. Basi na mimi nitahakikisha nakupata kabla masaa 24.
Hiyo ni petroli. Kama nitawasha moto ndani ya sekunde 15 hakuna atakayeweza kutambua mwili wako.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Nahitaji unipe majibu ya maswali nitakayokuuliza.
Swali gani?
Alice yuko wapi?
Mimi sijaonana na Alice. Mimi Alice toka siku ile pale umetukuta pale, sijaonana naye tena. Subiri, subiri, naomba tuongee. Naomba tuongee kwanza, tuongee. Subiri, nakwambia kila kitu, nakwambia kila kitu. Subiri kidogo. Subiri, subiri. Subiri. Sasa nini kila mtu anataka kuniua mimi tu jamani? Kila mtu anataka kuniua mimi jamani. Eh? Au mnapewa pesa mkiniua mimi? Ah.
Alice yuko wapi?
Alice nilimpeleka kwa Kalion.
Unaweza kaniambia Alice alifika vipi kwa Kalion?
Yeah, mimi Mr. Kalion alinikopesha pesa. Sasa aliponikopesha pesa, alinikopesha 500,000 tu, mimi nilichezea kamari. Sasa nilivyochezea kamari, hela ikawa inapanda riba, ile ikawa inapanda riba. Sasa ilipofika 3,500,000 wakawa wanatishia mimi kuniua. Walipotishia kuniua niliomba sana, nikamwambia naomba hata muda kidogo ili niwalipe pesa yao. Wakanipa siku 28 tu ili nilipe pesa zao. Lakini sasa ikawa ni ngumu mimi kuipata hiyo pesa, mimi ngumu sasa. Ah, mimi jamani. Mimi nimehangaika kila njia, kila kazi nimefanya, kila kazi nimefanya ikashindikana. Sasa yule mpambe wake la Mr. Kalion yule akaniambia huyo binti ni nani? Nikamwambia rafiki yangu. Akaniambia ukitupa huyu binti deni lako linakuwa limeisha. Ndo nikampeleka, lakini niliwaambia kwamba wasimuumize. Naamini haki ya Mungu, haki ya Mungu, najua atakuwa yuko salama, yuko salama. Alice yuko salama. Alice yuko salama.
Kila anayefanya makosa anastahili adhabu. Hata wewe unastahili adhabu kwa makosa uliyoyafanya.
Hapana, hapana. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hapana.
Mzigo uko tayari. Unaweza kuchagua kinachokufaa.
Sihitaji tena mabinti wasumbufu. Na kama ikiwa hivyo, sitofanya tena biashara na wewe.
Nikutoe wasiwasi. Hakuna chochote kibaya kitakachotokea.
Ngoja tuone.
Semaje? Subiri.
Vipi? Kuna tatizo?
Nadhani huo sio muda mwafaka kufanya hii biashara.
Nilijua. Bila shaka kuna tatizo jipya. Na sasa sitofanya tena biashara na wewe.
Kati yenu hapa, nani mtoto wa Six?
Nadhani hawamfahamu kwa jina hilo.
Nauliza, nani mtoto wa Donald? Mbaya sana. Jiandaeni kwa vita. Ili tuishi, tunahitaji kushinda. Na kama tukishindwa, basi wote tutakufa.
Samehe baba, najua ni makosa yangu baba. Baba amka, amka baba, amka mwanako Alice, niko hapa baba.
Six, kweli wewe ni bora, lakini huwezi kuwa bora kwa wakati wote.
Nimekosa baba, amka.
Uliacha kufanya kazi na sisi, lakini matatizo yamekurudisha kwetu.
Baba, naomba unisamehe babangu baba, nilishindwa kuamini wewe nikamsikiliza Ayman baba.
Kama ulivyozoea kusema kwamba hutarudi nyuma, na mimi nasikitika kukuambia kwamba sitarudi nyuma kwa hili.
Baba, amka ongea na mimi. Nimempoteza mamangu, sipo tayari kupoteza na wewe baba. Baba, naomba unisikilize baba, amka.
Nitakuua wewe na kisha nitamuua binti yako.
Baba, amka.
Sikutaka kufanya hivi, lakini umenilazimisha.
Baba,
Najua utakuwa unaogopa, lakini haya yote nafanya ni kwa sababu yako wewe.
kwa hiyo na Ayman?
Kwani bado unamhitaji huyo mwanaume?
Simhitaji baba, natamani hata afe.
Hapana, hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hapana.
Unaweza ukanisaidia kuninyanyua tuondoke?
Utakufa.